Anavyodai yeye, anasema kwamba sehemu zake za siri zinauma, tena anahisi muda mwingine zinavuta. Sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, na anapitia maumivu makali.
Huyu Kisado anaelekea wapi? Mbona mwendo wake ni mkali sana? Na huku anatokea wapi? Lazima nifuatilie nijue nini kinaendelea. Inaonekana kabisa kuna kitu hakipo sawa.
Sele, mme wangu, nimesha kuandalia maji ya kuoga, tena ya uvuguvugu. Sasa nenda kaoge ili mwili wako uweze kuwa sawa. Hata hivyo wewe mwenyewe unafahamu mwili wako na maumivu makali sana. Kwa hiyo ukienda kuoga maji ya uvuguvugu ni sawasawa kama unaukandakanda. Baada ya hapo utakuwa sawa kidogo.
Hivi wewe akili zako umeacha wapi? Umeacha chooni au? Mwenzako unaniona nimekalia moto, mwili wangu unaungua, halafu unaenda huko unachemsha maji unapeleka bafuni ili ukaniunguze tena. Unataka kuniua? Na naona wewe lengo lako ni kutaka kuniua mimi. Sasa nikwambie tu ukweli, mpango wako umefeli. Huwezi ukaniua kizembe. Mpuzi mkubwa. Nataka kujua Mariamu ameenda wapi na ameenda kufanya nini?
Sele, kiukweli nimechoka. Kila muda, kila saa unasema Mariamu yuko wapi, Mariamu yuko wapi, Mariamu kaenda wapi, Mariamu kafanyaje? Mimi hapa ambaye nakujali tena mpaka nakuandalia maji uende ukaoge, hujali wala nini. Tena nikikwambia unanikatalia. Mimi Mariamu sifahamu kaenda wapi kufanya nini sijui. Ila kama umenikatalia ombi langu la kutaka kwenda kuoga umegoma, sawa basi, kuanzia sasa hivi kila mtu ajipambanie. Pambana kivyako na mimi nitapambana kivyangu. Hivyo.
Chunga mdomo wako Cheupe, angalia maneno yako, inawezekana akawa ni kisu ambacho kitakata hilo koromeo lako. Chunga sana mdomo wako, maana mdomo unaponza kichwa. Unapata wapi ujasiri wa kunifokea? Halafu inakuwaje Cheupe unaniita mimi mme wako wakati unajua mimi na wewe tulishaachana, na sasa hivi wewe ni sawasawa na mfanyakazi wangu eh? Nisikilize Cheupe, chochote nachotaka utafanya, kwa sababu wewe ni kikaragosi kwangu. Hamna namna unaweza ukanifokea mimi. Na kama unafikiria kwamba hali nilionayo nimedhoofu, siwezi kukufanya chochote, unajidanganya. Ninaweza kutoka hapa nikakurukia, alafu nikajilipua mimi na wewe tukafa wote. Usinione nimekaa hapa ukafikiri sina nguvu ya kukufanya chochote. Nisikilize nikwambie, mimi ni sawasawa na simba, japokuwa nimenyeshewa. Na siku zote wanasema usije ukamshika simba mkia ile hali tu amelala, kwa sababu amenyeshewa. Ukimgusa mkia wake atakufanya kitu kibaya sana, halafu atakugeuza kuwa kitoweo. Sasa nielewe, utafanya kile nachokitaka na hakuna namna ambayo utaweza kunifokea au kunipandishia sauti.
Nisikilize, ondoka hapa mbele ya uso wangu nisije nikakuua sasa hivi. Toka! Glass protector wewe.
Kisado, huko natokea wapi? Ina maana uliondoka nyumbani na wewe? Sasa hilo ndo kosa unalolifanya. Nisikilize Kisado, hii tabia ya sisi wote kuondoka nyumbani ni mbaya sana, maana itakuja kufanya tukwame kwenye jambo ambalo tumelipambania kwa muda mrefu. Usirudie kufanya hivyo.
Mganga Makofi, nikisema nianze kukuelezea natokea wapi, sitomaliza sasa hivi. Na nilikuwa nimeenda kufanya nini, nilikuwa nimefuata nini, haina haja kujua sasa hivi. Ila sasa nilichokuwa naomba tuongozane twende nyumbani.
Kabla ya kwenda nyumbani, na pia huko nyumbani hatuwezi kwenda kwa kuongozana, inabidi wewe utangulie, kisha mimi nitafuatia, maana kuna sehemu naenda mara moja. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Unajua Kisado, Mungu kuweka meno na ulimi kwenye kinywa alikuwa na maana kubwa sana, na maana yenyewe ilikuwa hivi: kuna vitu vingine kuvila au kuvitafuna havihitaji meno. Mfano, huwezi kula pipi kwa kutumia meno, unatumia ulimi. Kwa hiyo kuna jambo linashindikana kwenye meno, ulimi inabidi uhusike. Hivyo basi, mimi nikwambie hili jambo tunalofanya pale, nimefuatilia kwa makini, nimebaini wewe ndio unasababisha tukwame. Kwa hiyo nikuombe kitu, tumia wanawake wako vizuri ili tuweze kufanikiwa kwa haraka. Inabidi wewe utumie jinsia yako. Kisado, mimi nikuombe kitu, tumia jinsia yako ya mwanamke kufanya lifanikiwe. Kama utakaa kusubiriana, basi utakawia sana, itakuwa sawasawa tunaupaka rangi upepo, baada yake utaishia kuchafuka tu. Si umenielewa? Haya, we tangulia nyumbani.
Maskini wa Mungu, Mfalme Selemani, nimekamatika mimi. Mfalme Sele, nakufa, nakufa mimi, nakufa ovyo ovyo. Ndege mjanja ambaye nimenasa kwenye tundu bovu, huyo mjinga ambaye amenifanyia yote ni nani? Yaani nikimfahamu nitameza mzima mzima. Hapa nimepata wazo. Cha msingi hapa nijikaze ili niweze kufahamu haya yote ikanisababishia nani. Ah, kumbe ni huyo mpumbavu pua ya mbwa. Mwadawa, Mwadawa, umefikia hatua hii? Wewe huogopi Mwadawa? Huogopi? Subiri, zamu yako inakuja Mwadawa. Utakapolia na kusaga meno, nitakukaanga. Yaani utacheka, utafurahi, utahuzunika, utalia kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Tumezungumza vizuri njiani, alafu ukaniambia unaenda kufikiria, alafu utanipa majibu. Kwa majibu ndo haya, majibu ndo haya kunipelekea moto ya kuunguza nyeti zangu. Mwadawa, Mimi nitafanya mara 10 ya hicho ulichofanya. Siwezi kukubali.
Kisauti, habari za mida tena.
Mume wako alipopatwa na mauti, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Mume wangu? Mume yupi huyo? Kisauti, mbona mimi kila siku wanakuambia sijawahi olewa? Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi ishi maisha ya ndoa. Na hizo habari za kusema mume wangu sijui amefariki ni ngeni masikioni mwangu. Sijawahi.
Sawa, tuachane na hizo mada. Mada wewe muhusika umekataa, hakuna haja ya kuendelea kuzijadili.
Kisauti, kwani kuna mahali umenihisi vibaya? Maana mimi ni binadamu, naweza nikawa nafanya jambo nikahisi mimi niko sawa, kumbe nakukosea. Kama kuna mahali nakosea, naomba unielekeze ili tuishi sawa.
Kisado, wala haujanikosea, isipokuwa tu kuna mahali nimesikia hizo tetesi na ndio maana nikaamua nikuulize. Ila toa shaka kabisa, mimi huwa mtu akinikosea namwambia hapo hapo bila kupoteza muda.
Cheupe, katika maisha ni ngumu sana kumshuhudia swala akimnasua simba aliyenasa kwenye mtego. Namaanisha kwamba mimi kwangu Sele ni zaidi ya adui. Kwa hiyo kama naweza kumsaidia, nitakuwa najipalia mkaa. Ingawa tatizo lake na uwezo wa kulitatua, lakini na uwezo wa kulitatua ikiwa tu mtatimiza vigezo na masharti ninayoyataka.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa, lakini ni vigezo gani hivyo na masharti gani ambayo tunatakiwa tuyafate?
Kama nilivyokuambia, Sele ni adui yangu mkubwa sana. Kwa hiyo nafahamu nikishamponyesha lazima aanze tena kunisumbua. Hivyo basi, ili niweze kumtibu, vigezo ambavyo namaanisha, nahitaji shilingi milioni hizi, milioni 3. Tofauti na hapo,
Mganga, milioni 3? Mbona ni pesa nyingi hivyo? Kiukweli nafahamu Sele ana makosa, lakini usifanye jambo kwa niaba ya kumkomoa. Kiukweli hiyo pesa ni nyingi sana, tunaomba tupunguzie hata kidogo tu. Maisha yetu yenyewe ni magumu. Tafadhali mganga, naomba tupunguzie kidogo tu ili Sele aweze kupona.
wewe una bahati sana, maana hata hicho kiasi chenyewe nilichokutajia nimekuhurumia. Sikutakiwa kutaja bei hiyo, lakini kama unajua mimi siku hizi sikai hapa, na ndio maana nimekuambia una bahati, kwa sababu hata kunikuta hapa ni bahati pia, maana nilikuwa nimekuja mara moja kwa ajili ya kuweka kilinge changu hichi salama. Kwa hiyo basi, kama unaona hiyo gharama ni kubwa au unaona nakomoa kama ulivyosema, nakushauri unaweza ukatafuta mganga mwingine, lakini mimi sifanyi kazi chini ya milioni hizi 3.
Wanasema kwamba ukilamba asali huwezi kuishia kidole kimoja. Utalamba cha kwanza, utalamba cha pili na kisha utalamba cha tatu, na hapo ndipo utajua ladha ya asali. Hivyo basi, Kisauti, mwendo ni ule ule. Nitachukua kivuli chako na tabia zako, kisha nitaenda mpaka nyumbani kwa Sele, na hiyo itakuwa njia rahisi sana ya kumtoa Sele nyumbani kwake. Na akishafika mtaani, habari yake imeisha. Yaani ni mwendo kwenye huruma, nilisha feli.
We mwanamke, nataka nikuulize swali. Kati yangu mimi na wewe, nani amemwoa mwenzake? Mimi na wewe ni nani mwanamme na nani mwanamke? Sasa kwa nini unaondoka nyumbani unaenda sehemu ambayo haijulikani bila kutoa taarifa? Hizi safari zako za nenda rudi, toka nenda, hizi safari umezianza lini na huu unaenda kufanya nini? Nataka uniambie. Umeniona nipo kwenye hali mbaya, naumwa, lakini unaamua kuondoka. Unapokwenda hapajulikani, hujamwaga mtu, hatujui umeenda kufanya nini. Hivi unafikiri mimi nitakuelewa? Kwa nini umebadilika wewe mwanamke? Hebu niambie, ulikuwa umeenda wapi na kwa nini umeondoka muda mrefu?
Sele, mimi sio mkeo, na wewe mwenyewe unajua kabisa kuwa sijawahi kuwa mke wako, na tena unaelewa kabisa ili niwe mke wako kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Mimi ni awala tu kwako, sina sababu ya kukuaga na kukuambia mimi naenda wapi au naenda kufanya nini. Nikuage wewe kama nani ili iweje? Kwa hiyo acha kunisumbua, nadhani umenielewa.
Kwa hiyo wewe ni hawala yangu na sio mke wangu. Unajisahau wewe mpumbavu. Mariam, nikiendelea kukuchekea utanipanda kichwani. Usije ukaniona nimekaa hapa naumwa ukafikiri sasa nimeishiwa. Mimi ni simba dume, hapa nimenyeshewa na mvua. Ukijaribu kunishika mkia utajua haujui. Subiri we mpumbavu nipone. Mariam, nikipona naanza na wewe, siwezi kukuacha. Pumbavu mkubwa.
Kisauti, muda mwingi unaonekana sura yako ina mikunjo, una makasiriko, na hiyo inasababisha na kukosa mtu wa kukusaidia. Na kama unavyojua mimi niko single, sina mwanaume, wewe pia hauna mwanamke. Sasa mimi nilikuwa naombi, unaonaje mimi na wewe tukawa wapenzi? Yaani nikawa nakusaidia ukienda kwenye mihangaiko yako huko, ukirudi mimi nakuwepo hapa nyumbani nakusubiri wewe. Ukirudi tu nakuwekea hata maji ya kuoga na kufanyia hata masaji, akili yako inakaa sawa. Mimi na imani utakuwa na furaha muda wote. Na kingine,
Kisado, kuwa na adabu, alafu ujishikilie. Hivi unafikiria hivyo vitu ambavyo unaniambia mimi sivijui? Siwezi kukurupuka tu kama unavyofikiria, na muda ukifika nitafanya mimi mwenyewe bila hata kuamrishwa na mtu wala kuambiwa na mtu. Alafu si nilisha kukataza kuniambia wewe ujinga wako? Kwa nini unaendelea? Umenizoea, na ndio maana Nimeanza kuwa na wasiwasi na nyinyi, kwa sababu wewe unaingia unatoka, unaingia unatoka. Ukimaliza wewe anafuata mganga Makofi, anaingia anatoka tena, yeye akitoka anaenda moja kwa moja jii, baadaye unamwona huyo karejea. Sasa nisikilize kwa makini, kutokana mimi ndio mmiliki wa hii nyumba na ndio mwenye mji, inatakiwa mnisikilize. Mwambie mganga Makofi atakaporejea mwambie kabisa kwamba kuna kikao, na sio kikao kidogo tu, bali kikao kikubwa na kizito. Hata kama nikichelewa kurudi, nikarudi labda jioni au usiku wa saa 1, saa 2 au saa 8 usiku, nitawaamsha na kikao kitakuwa pale pale. La sivyo hatutaelewana. Na wewe kama ukiendelea na ujinga wako na kufukuza tena, nakwambia kabisa kweli, nitakufukuza mchana kweupe na utaniona mimi mbaya. Kenge wewe.
Mganga, nimejitahidi sana kukuomba uweze kunisaidia, lakini naona kabisa imeshindikana. Yaani nimejitahidi sana kuzungumza na wewe mpaka koo langu linauma, na sio kuuma tu, mpaka mdomo wangu wenyewe umeishiwa mate, lakini naona kabisa imeshindikana. Basi acha tu mimi niende.
Ni kweli hapa tayari imeshindikana. Kwa hiyo mimi cha kuomba wewe nenda, ila hakikisha unafikisha ujumbe wangu. Lakini kabla ya kuondoka, naomba nikuambie kitu, na hichi kitu kinakuhusu wewe. Katika maisha, kama itatokea ukaangusha sarafu kwenye mchanga, basi usitafute kwa kuvuruga, bali itafute sumaku, itakusaidia kuinasa hiyo sarafu.
Mganga, mbona kama sijaelewa hivi? Unamaanisha nini kuzungumzia hilo fumbo lako? Nifumbulie ili niweze kuelewa.
Kama hujaelewa maana, basi ni maana kuuliza maana maana. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kamwe usitarajie kupata mzee mwenye busara kwenye kundi la vijana wajinga waliozeeka. Na hapo kama utakuwa hujanielewa, basi we nenda.
Samani dadangu, mimi nilisimama hapa sio kwa nia mbaya, kuna mambo yangu tu nilikuwa nasubiria. Kwa hiyo samani sana.
Sawa, hata mimi pia sijaja kwa ubaya.
Bali nilikuwa na safari zangu, na safari yangu ilikuwa ndefu sana, hivyo nikaona ni bora nitue hapa kwenye kivuli, kisha niendelee na safari yangu.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Subiri, huu ni mwanzo tu wa mazungumzo, bado sijamaliza mazungumzo yangu. Ile siku nimekuja kwa Kisauti, nimekukuta, na leo tena tumekutana hapa, yaani namaanisha nimekukuta hapa. Na siku niliyokuta kwa Kisauti, kuna maneno ulizungumza ilionyesha kuwa wewe ni jasiri sana, na mimi nimependa ujasiri wako. Hivyo basi nataka nikupatie zawadi.
Zawadi? Zawadi gani hiyo? Hapana, mimi sitaki zawadi.
Subiri.
Kisauti, kumbe na wewe una uwezo wa kupaa na kuyeyuka kama mchawi. Umenistaajabisha sana. Kwa hiyo tuseme kwamba na wewe una mbinu za kichawi au?
Sikiliza, mimi sio mshirikina, na ukiona nimetumia jambo jua ni dharura, na sio kwamba siwezi kufanya hivyo, naweza, ila naogopa kuwa washenzi kama nyinyi, kwa sababu nimeamua kukusaidia kwa sababu nimekukuta eneo la tukio, la sivyo wala usingeona msaada wangu. Na kwa desturi yangu mimi siwezi nikamkuta mtu eneo la tukio alafu nikamwacha. Na kwa vile Mwadawa alikuwa amenichokoza sana, na ndio maana nikafika pale kumpa dozi yake.
Kisauti, umemfanya nini tena mume wangu? Nilipokuona nilihisi kabisa umekuja kumpa msaada, lakini umeamua kumpiga hivyo. Inaonekana umemuumiza. Kwani amekukosea wapi?
Nisikilize, hapo nimemsaidia. Maana yake sasa, akishaamka hautakiwi kumpa kimiminika cha aina yoyote ile isipokuwa hiki kimoja. Mkorogee uji wa vuguvugu, mpatie, atakuwa sawa. Nadhani nimeeleweka.